Mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hakika mkutano huu baada ya kupata simu kupitia kwa kiongozi wetu, mbunge wetu wa Changamwe Mheshimiwa Omar Mwinyi, jana anaambia nawaite walimu tuje tusome Qur'ani katika msikiti wetu mpya huu ambao rasmi haujafunguliwa, lakini kwa sababu ya mwezi wa kheri kama huu, watu wa kheri wanapokusanyika na wakasema wakasoma maneno ya kheri ambayo ni Al-Qur'an Al-Karim, bila shaka msikiti huu utazidi baraka juu ya baraka. Alhamdulillah, Mheshimiwa, tuna walimu hapa ndani ya Changamwe na maimamu, na pia tunao walimu na mashehe nje ya Changamwe. Hii yote ni baraka, na tumesema ukija tutatuana na saa kidogo, kisha tuweze kuondoka. Pengine tukieleza yale ambayo mbunge wetu alhamdulillah tumekuwa naye kwa muda mrefu kuanzia 2013, karibu sana na walimu wake wa Changamwe na maimamu wake wa Changamwe, na amejihusisha sana na mambo ya dini. Hata nakumbuka tulipoanza safari yetu ya nia ya uongozi wa Changamwe 2013, ujumbe kwanza alikuja katika misikiti, yani ile kujieleza kwamba yeye ataka bunge wa Changamwe, alianza kuja kueleza ndugu zake Waislamu katika misikiti. Na nakumbuka msikiti wa kwanza ambao alikuja kutembelea ni Masjid Nur Changamwe pale. Ilikuwa ndio msikiti wa kwanza kuanza kueleza kwamba yeye anasimama katika bunge katika eneo la Changamwe. Kwa hivyo kufanya haya kwake imekuwa ni jambo la kawaida, na hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa mambo yake yote alikuwa aanza katika msikiti. Akitaka kusafiri aanza katika msikiti, akitoka safari kabla kwenda nyumbani kufika msikitini. Yani biljumla ilikuwa Mtume mambo yake yote kwanza aanza wapi? Msikitini. Hata safari ya al-Isra wal Miraj ilianza wapi? Subhanalladhi asra bi'abdihi min al-masjid al-haram ila. Kwa hivyo kila kitu Mtume alikuwa ameanza wapi? Kwa hivyo ndio sunna hii ambayo mbunge wetu ameichukua, na ndio mpaka leo huu msikiti ameujenga yeye. Haujafunguliwa rasmi, lakini msikiti ambao ameujenga yeye ni maana kwamba yuko karibu na msikiti na apenda mambo ya dini na apenda kila ambalo kwamba limefungamana na dini. Na kwa ajili hii mheshimiwa, uendelee hivyo hivyo, na Mwenyezi Mungu atakufungulia, na ile ovu Mwenyezi Mungu ataliweka mbali, na ile mazuri Mwenyezi Mungu atakuleta karibu, na kila ambalo na uzito atakufungulia inshallah. Na mwisho atupe husnul khatima. Kabla ya mheshimiwa kutoa saa mbili tatu, tutaalika mwalimu mmoja wawili kwa dakika 5 atueleze kwa mnasaba huu na mwezi wa Ramadhani. Tunajua walimu na haraka, lakini Waarabu wanasema idha habat nasimu faqtanimha, upepo ukivuma upatilize. Kwa hivyo baada ya hapa hatupatani tena pengine katika hali kama hii. Kwa hivyo tutapatilizana kupata saa mbili tatu, kisha tutaondoka inshallah. Namuomba Sheikh Hamdi atupe nasaha kwa dakika 5, kisha Sheikh Saleh atukamilishie, kisha tutamwachia kiongozi wetu mheshimiwa atukamilishie inshallah. Hamdi, wala tafadhal mashkura mashkura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Alhamdulillah, nimesimamishwa hapa japo mimi sistahiki, kwa sababu wapo wazee ambao kwamba waliotangulia katika kila jambo, katika umri na katika elimu na katika maarifa na mengi ambayo kwamba imetangulia nayo.
Hapa tumekusanyika kwa ajili ya kusoma Qur'an. Alhamdulillah, kikao kilikuwa ni kizuri sana, kikao ambacho kwamba ndani yake kuna waadhi tosha ambayo kwamba ilikuwa ya kutosha, haina haja hata kuzungumza yale mazingatio ambayo kwamba iliyoko ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuambia, walladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Tumesoma suratul Mulk, na sura kama hii ndani yake kuna hii aya ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ndani yake. Nasema huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan, yeye ndo ambaye kwamba amewafanyia hii ardhi dhalili, yani yenye kuwanyenyekea nyinyi wanadamu, na kila kitu ambacho kwamba kilichoko katika hii ardhi chamnyenyekea mwanadamu. Mwanadamu yenyenyekewa na mawe kwa kuwa yaweza akaifanya jiwe katika hali yoyote vile anavyotaka. Mwanadamu yatumia chuma na iweza akaifanya vyovyote vile anavyotaka. Hakuna siku jiwe litamuumiza mwanadamu wala chuma itamuumiza mwanadamu, bali mwanadamu mwenyewe ndio hujiumiza kupitia kitu kama hicho. Nilitarajia pengine tukiwa tutasoma katika aya zilizoko katika Qur'ani katika sura kama hizi, laala msikiti pengine ungejaa, ikawa msikiti ambao kwamba umejaa vilio na pengine watu wamekusanyika, labda wakaona labda kuna msiba hapa ndani. Ukisoma katika suratu ya An-Nun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuambia yubassarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bi banihi. Kisha paka hapo akatuambia kalla innaha ladha, hakika kalla hapa imekuja ni ashia. Sasa kila haya ambayo kwamba inakuja kalla ni ya kuambia komekeni. Sura sehemu ambayo kwamba tuambiwa tukomekeni ni katika Alhaakum Takathur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuambia kalla sawfa ta'lamun, komekeni, hakika mtakuja kujua. Kwa sababu gani? Mwanadamu ameshughulika na takathur, utaona wingi wa mali, wingi wa watoto, wingi wa nini, mpaka wakawa wanatembea makaburini, au wao wakawa mpaka wamefika kiwango ambapo kwamba mtu ingizwa kaburini ndio aje kupigana bali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia kalla, komekeni na hii tabia ambayo kwamba mlionayo enyi wanadamu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii ametuambia kalla, hakika innaha ladha, hakika huu moto wa Jahannam ladha ni wenye kuroroma, ni mkali, nazaatan lishawa. Unajua maana nazaatan lishawa? Yani bimaana kwamba yamfua mwanadamu nguo. Yani wewe mwanadamu saizi mfano ukitaka kuchoma samaki wafanya kitu gani? Si lazima upare ile magamba yake kisha baada hapo ndo mchome ile samaki. Wa hakadha moto wa Jahannam utakuwa uko kwetu sisi kwa namna kama hiyo. Tad'u man adbara wa tawalla, kila ambaye kwamba atakayekimbia na atakayekuja moto wa Jahannam itakuwa yamkuta na hali kama hiyo. Nilitarajia pengine tukiwa tutasoma katika Suratul Haqa ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuambia fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya, la'alla tutakuwa na bashasha na furaha tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuwe miongoni mwao. Na laalla ningetarajia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thuburan, kuwa sote tungelia kwa sababu hatujui ni nani ambaye kwamba atakayepatiwa kitabu chake kwa mkono wa kulia wala mkono wa kushoto wala nyuma yake. Lakini laalla wengi wetu ikawa twacheka twafurahi, na huyu amekaa hivi na yule amekaa hivi, wa hakadha ndo hali inavyokuwa. Nilitaraji labda pengine tukisoma saala sailun biadhabin waqi, kwamba sura kama hii itakuwa ni tishio sana kwetu sisi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuzungumza habari ya kiyama, na ilhali ya kuwa sisi tuko katika msikiti na hatuna amali ya kututosheleza. Laalla ingekuwa ni sababu ya kututoa machozi sura kama hii. Laalla na mengi na mengi ambayo kwamba tumeisikia katika sura kama hizi, juzu amma na juzu tabarak, yatosha mtu ikiwa atasoma yeye kunyooka na kushikamana na dini yake kisawasawa, kwa sababu inazungumzia habari za kiyama na neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapatia binadamu kama hao. Miongoni mwa hayo ambayo kwamba iliyoko ni Suratul Insan. Suratul Insan ni sura ambayo kwamba inamtambulisha mwanadamu neema kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kila akisoma hal ataa ala al-insan alikuwa